Haikuwa rahisi, ila maamuzi niliyochukua ni magumu, ila kwangu mimi naona yananifaa. Tutusa siwezi kuwa naye tena. Tutusa kanifanyia vitu vya ajabu sana. Tutusa kanifanyia mambo mabaya sana Tutusa. Kwa simtaki tena Tutusa kwenye moyo wangu, nishamfuta. Sitaki tena kuwa naye kaka.
Mbona ni maamuzi magumu sana uliyoyachukua ndugu yangu. Tutusa nakupenda sana, tena sana.
Siri ya chumba haijuae kitanda, na siwezi nikakusumilia mengi. Haya mengine yaache apite kaka.
Sawa kaka, mimi siwezi kuingilia mapenzi yenu na mapenzi hayaingiliwi. Ila kaka, nimekumbuka yule mdada tuliokuwa tunasemea chizi, kumbe sio chizi, ni mtu ana akili yake timamu. Leo nimemkuta barabarani juani akilalamika njaa inamuuma. Nikampa msaada, nikayafika naye hadi hapa nyumbani, nikampa chakula akala. Alipomaliza kula akaondoka na safari yake.
Yule mdada ambaye tulikuwa tunasema chizi yule,
Huyo tuliokuwa tunasemea sisi chizi, kumbe sio chizi ndugu yangu.
umemkuta mtaani tena umemchukua umemleta nyumbani.
Nimemkuta barabarani juani akilalamika njaa inamuuma. Ndio hiyo.
Ila we ndugu yangu, hizo huruma zako zitakuponza, zitakutokea puani. Hivi inakuwaje unamchukua mtu usiomjua unamleta tena hadi nyumbani, tena mtu mwenyewe ukiangalia hali yake jinsi alivyo vile, akikufia ndani mwako humu?
Ila ndugu yangu, binadamu kusaidiana, huwezi jua.
Ndugu yangu, utateketea. Usipende kuokota watu usiowajua na kuwaleta nyumbani. Sawa?
Sawa ndugu yangu, lakini binadamu ni kusaidiana, huwezi jua kesho anakusaidia yeye.
Sawa, lakini utajua mwenyewe. Lakini mimi nishakwambia tu kumchukua mtu from there kumleta nyumbani ambao humjui mwenyewe. Ah, utajua mwenyewe.
Mjomba, mimi nimekuja. Shida yangu kubwa ni kupata umaarufu. Vijana wenzangu wote mtaani hapa wapo juu sana, ni matajiri, ila mimi kama unavyoniona sina pakula, sina pakulala. Kwa hiyo nimekuja mjomba, unisaidie.
Sawa mjomba. Hakuna aliyekuja na shida hapa nikashindwa kumfanikishia shida yake. Hivyo basi, uko tayari kupata msaada kutoka kwangu?
Mjomba, mpaka nimekuja hapa nipo tayari.
Nakuuliza mara ya pili. Uko tayari kupata msaada kutoka kwangu?
Niko tayari mjomba, yaani kwa kila kitu mimi nipo tayari.
Basi kama uko tayari, kwa sasa tutakusaidia chochote. Hivyo basi, unaweza ukaenda ukaja kesho nikakufanyia dawa.
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Ya.
Haya, naenda.
Nenda uje kesho nikufanyie dawa.
Wewe dada. Vipi, mbona umelala kwenye nyumba yangu vipi?
Samahani kakaangu, nilikuwa nimechoka, nikaona bora nijipumzishe.
Utajipumzisha kwenye nyumba ya watu ingali wenye nyumba hawapo.
Naomba nisamehe kakaangu, naomba nisamehe, naomba mimi naondoka.
Usiondoke kwanza hivi. Usiondoke kwanza. Ujue dada yangu ulichofanya sio kitu kizuri. Wangekuwa raia wengine wenye roho mbaya, wangekuitia mwizi au wangekupiga au wangekufanya kila kitu unachokijua wao.
Nimekuelewa kakaangu, naomba unisamehe, haitojirudia tena.
Sawa.
Naomba niende.
Ila kwa vile mimi ni binadamu, nina moyo. Pia wewe ni msichana. Najua hadi unalala hapa hivi utakuwa umechoka na una usingizi. Sasa kama utojali nifungue mlango uingie ndani ili upumzike.
Nashukuru sana kakaangu, nashukuru sana kwa msaada wako. Nashukuru.
Sawa, hamna shida. Ah, karibu.
Asante.
Karibu, usiogope.
Oh, oh,
Karibu.
Ae, ao, ao.
Karibu pumzike kitandani.
Ninaamini Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu.
Usio na wasiwasi dadangu. Lala kabisa upumzike. Jisikie huru.
Riziki atatoa kwa mafungu.
Safari yetu ni ndefu sana, ila hakuna budi kwa sababu mizimu imekuchagua. Hivyo basi usiwe muoga na uwe jasiri. Unauona ule mti? Ule mti unaitwa ulanga ukome. Majani yake ni dawa kwa wale wote wanaokufuatilia. Unaweza kwenda kuchuma yale majani. Safi sana. Safi. Tunaweza tukaendelea safari.
Samahani dadangu, mimi naitwa Ansi. Kwani unaitwa nani?
Naitwa Samara.
Ah, Samara. Samara, dadangu, kwani umetokea wapi? Maana ishakuwa mara ya pili nakutana nawe. Na leo hii upo ndani ya nyumba yangu. Kwani umetokea wapi?
Mimi ni mgeni katika mji huu. Nimetokea jijini Mbeya. Nimekuja huku katika harakati tu za maisha.
Basi haina shida, pumzika. Au kama umechoka sana uende hata ukaoge ndio uje upumzike, ila utavyoona mwenyewe.
Hapana, haina haja.
Sawa basi, mimi naomba upumzike.
Asante.
Kumbe binti ni mzuri. Aisee, anaonekana amekosa matunzo tu. Na rangi yake ilivyokuwa black. Mwenyezi Mungu anajua kuumba. Hepo la ngono, hebu niache. Naanzaje kumpenda huyu? Lakini ni mzuri. Hapa kwa jinsi alivyo, na sababu ya kumbadilisha mavazi. Huyu anaonekana kakosa matunzo. Ngoja nikamnunulie nguo.
Iandae hiyo dawa. Kisha nenda kateke maji. Uje nikufanyie matambiko.
Hansi. Hansi.
Nani?
Kwa sasa shida yako imeisha. Kila kitu kipo sawa. Hakutokuwa na shida yoyote. Hakuna cha mchawi wala kikaragosi wala kigagula atakaye kugusa. Maana nguvu zote umezishikilia wewe za chuma ulete. Kwa hiyo basi hakikisha unazingatia yale niliyokuambia na usije ukakosea. Maana ukikosea usije ukarudi tena kuniomba msamaha.
Sawa mganga, nimekuelewa. Nitakuwa makini kwa hilo. Na kuhusu sadaka ulioniambia, nitaileta wiki ijayo.
Unaweza ukanyanyuka ukaenda.
Asante.
Wewe unafuata nini hapa?
Si unakuja kwa mpenzi wangu au?
Mpenzi wako?
Eh.
Hilo neno mpenzi wangu nakwambia lishie leo hapa hapa. Mimi mpenzi wako wewe?
Wewe si Hansi mpenzi wangu au?
Mimi na wewe story ya mapenzi ishaisha. Mimi sio kama movie za Kikorea mapenzi kuendelea. Mimi mapenzi yangu mimi na wewe basi nishakwambia.
Kaa chini tuongee, maana mambo ni yanazungumzika.
Tunaongea nini mimi na wewe?
Wewe kaa chini tuongee. Hayo mambo mbona yanazungumzika?
Tunaongea nini mimi na wewe?
Wewe kaa chini unywe kinywaji chako tuongee.
Nakaa chini, lakini story ya mapenzi sitaki mimi na wewe, sawa?
Sawa, wewe kaa chini tuongee kwanza. Hilo mbona linazungumzika linaisha?
Ah, nakusikiliza.
Sasa Hansi, kwanza kunywa kinywaji chako. Kunywa kinywaji chako. Hansi usinywe.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, Yumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwe.